Yes, simamia hapo atupe ushuhuda wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ni asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ameniongoza, amenipa ushindi na amenihurumia, akaniponya. Na siku ya Ijumaa baba aliniombea hapa, akasema nikuwe connected na kazi. Nikafunguliwa kazi Jumamosi, nilitafutiwa, nikatafutwa nyumbani, nikachukuliwa nyumbani.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy to you in the name of Jesus.
Hautatafuta kazi, kazi inakufuata.
You never be looking for job, job will be looking for you.
Hautatafuta pesa, pesa inakufuata.
You never look for money, money will follow you.
Hautatafuta wateja, wateja wanakufuata.
You never look for customers, they'll be looking for you.
Hautatafuta kazi kwa uwezo na mamlaka nimepewa.
You never be look for job by the authority have been given.
Malango ya kazi ifunguliwe kwa wingi.
May the doors of job be open in plenty.
Shout fire.
Shout fire.
Nani anapokea? Nani anapokea?
Who has received, who has received, who has received, who has received in plenty?
Nani anapokea wateja kwa wingi? Waliokusaa wakukumbuke, waliokudharau wakukumbuke, waliokuacha wakutafute, waliokukimbia warejeshwe.
Those who forgot you, remember you. Those who despise you, remember you. Those who left you, look for you. Those who run away from you, be restored back to you.
Sema nimepokea.
Say, I receive.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninataka Mungu awasaidie wingi ili mupate kutoa chekumi,
Because of that, I want God to help you for you to have a job in order to give out 10%.
kazi ya Mungu ipate kuendelea.
God's word to proceed.
Hii huduma inahitaji pesa.
This ministry is in need of money.
Amen.
Amen.
Nina maono makubwa, lakini Mungu atanipa watu.
I've got bigger vision, but God will give me people.
Mungu atainua watu ambaye wataelewa ili wasimama na mimi.
God will raise people who will understand so as to stand together with me.
Kwa hiyo hawa watu sitawatafuta nje.
Now these people, I never look out for them outside.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Is you. Is you. Is you.
Mungu anaenda kufanya jambo ya utaika peke yako, unasema ai, ni kweli, ai, ni mimi, ai, inawezekana, ai, ni yangu.
God is going to do something that will sit alone. You say hi. Is it true? Is it me? Is it possible? Is it mine?
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, ninakutangazia kwa jina la Yesu.
I prophesy to you in the name of Jesus. I announce you in the name of Jesus. Amen.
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 Ninawafunza, nitawafunza kwa sababu huduma ya kufanya umaskini utauza mafuta.
I'm teaching you. Because the ministry under poverty, you'll sell anointing.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akufanya we mtajiri ili Pastor Dudu asikuwa na ng'ang'ana.
God to make you to be rich. So no, Pastor do never to be struggling.
Nikisimama kuhubiri ni hubiri ukweli,
When I stand to preach, I preach the truth. Amen.
lakini msipokuwa na vitu
But when you don't have things or you are not wealthy, I leave you.
itawaacha, itaanza kukimbia kusafiri ili kutafuta watu wa vitu.
I'll be traveling so as to look people who are wealthy and able to give.
Mnapenda hivyo?
Do you like that?
Na mimi ninakubali.
And I accept.
Niko hapa kwa ajili yenu.
I'm here because of you.
Ninafunga na kuomba kwa ajili yenu.
I pray and fast because of you.
Ninakesha kwa magoti kwa ajili yenu.
I watch on my knees because of you.
Ninashinda usingizi kwa ajili yenu.
I'm able to sleep because of you.
Kama unaamini sema nimepokea.
If you believe, say I receive.
Amen.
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 Huyu mzee ndio ananibebaka wakati mwingine. Nikilala hapa ninaamka asubuhi, akinipeleka nyumbani. Ninaweza kupumzika lisali moja na amuke niende nitumike kazi. Kwa sababu nisipokuwa na kazi yangu nitakuwa ngivi, nitakuwa muongo, nitaanza kukutafutia unabii ili nikuogopeshe.
I'll be a liar. I'll be prophesying to you so as to make you to be afraid.
Amen.
Amen.
Ya, ndio kwa maana unaona leo manabii wameamuka.
That's why you see today the prophets are waking up.
Unabii wao wanaoleta kwa maisha ya watu kuwapa woga ili wawape kwa ajili ya kukutana na mtumishi wa Mungu, wanaitisha pesa.
Their prophecy that they bring to people's life to make them to be afraid, so as to give to them. In order to meet with the servant of God, they request money.
Acha nikuambie, hata nikikombea ukikuwa bilionea, usipotoa haitanikwaza.
Let me tell you, even if I pray for you, when you become a billionaire, when you don't give, it will never discourage me.
Amen.
Amen.
Kwa sababu haujue sababu.
Because you don't know the reason.
Wakati utajua utatoa.
The moment you come to know, you'll give it by yourself.
Kama hujui, kutokujua ni dhambi.
If you don't know, unknowingly, arrogant is a sin.
Kwa hiyo umefanya dhambi.
Now you have sinned.
Amen.
Sasa Wewe unakataa kutoa.
You reject to give.
Na Mungu anaona vile ninajitoa.
And God sees the way I sacrifice.
Anasema hapana.
He says no.
Ninakuinua na upako.
I lift you with the anointing.
Ninakuinua na mapato.
I lift you
Amen.
Ninakuinua na upako.
with the anointing.
Amen.
Ninakuinua na upako.
I lift you with
Amen.
Ninakuinua na mapato.
wealth. I lift you with wealth.
Amen.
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 Sasa mafuta hiyo haiwezi kuteremka kwa ndevu bure.
Now, this anointing cannot run down from beard.
Inatakiwa ifikie watu wengine
It's supposed to reach to other people
Amen.
ambayo wako tayari
who are
Amen.
ili wapokee na wao.
ready so as to receive
Amen.
Mungu wangu awainue.
also. My God to lift them.
Amen.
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 Kwa hiyo
Because of that,
watoto watatuabudu, watatuimbia pia.
children will be singing for us.
Inatakiwa uikaa pale, naona wamekaa vizuri.
I've seen they have sat well in order.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Sitaki kupata watoto ambaye hawajue neno la Mungu pamoja na waimbaji.
I don't want to get children who don't know the word of God together with worshippers.
Sitaki kupata waimbaji ambaye hawajue neno la Mungu.
I don't want to get worshippers who don't know God's word.
Ninafurahia kwa wao wameketi
Amen.
I'm so happy with those who are sitting so as to
ili wapokee, kwa sababu
Amen.
receive.
neno la Mungu ni mbegu ninayopanda kwa maisha ya mtu, ili siku inaokuja izaa matunda,
Because God's word is a seed which I planted in somebody's life so as the days of coming to bear fruits,
Amen.
watu wengi wakula hiyo matunda.
many people to eat the
Amen.
Ni kumaanisha kwamba neno la Mungu ni mbegu.
fruits. It means that the word of God is a seed.
Kwa hiyo mtu anosikia neno, muhudumu anokuwa na neno, mtoto anokuwa na neno ako tofauti na watu wengine.
Anyone who hears God's word, a minister with God's word, a child with God's word is different with other people.
Amen.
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 Mkristo anokuwa na neno ako tofauti na watu wengine.
A Christian with the word of God is different from other people.
Amen.
Ameweka misingi yake kwa imani.
He has laid the foundation in faith. Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Raise up your hand and say, Lord Jesus, make me to be
niwezeshe siku ya
niwezeshe
able today,
leo.
siku ya leo,
Usinyache,
never to leave me,
usiniache,
usinyache,
never to leave me, never
usiniache,
usinyache,
to leave me,
usiniache,
usinyache.
never to leave
usiniache.
Neno lako
me. Your word,
Neno lako
inapokuja
when it comes,
inapokuja ingie
ingie ndani mwangu,
to enter in me,
ndani mwangu,
inijenge,
to edify me,
inijenge,
inipe nguvu,
give me power,
inipe nguvu,
inipe mamlaka,
to give me
inipe
inipe
authority,
mamlaka,
ufahamu,
to give me understanding,
unipe ufahamu,
inijaze imani.
to fill my
unijaze imani
Kwa jina la Yesu
faith in the mighty name of Jesus,
kwa jina Yesu.
nibarikiwe,
to be blessed, to
Nibarikiwe,
nifunguliwe kwa
be delivered
nifunguliwe
jina
in the name
kwa jina la
la Yesu Kristo.
of Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Kila mtu aseme amen.
Everybody to say amen.
Amen.
Kila mtu aseme amen.
Everybody to say amen.
Amen.
Ninaenda kwa kishina chetu
We are going to our theme
ya kwamba mafunzo uleta, mafunzo ni mbegu.
that the teaching, the doctrine is a seed.
Amen.
Amen.
Mafunzo ni mbegu.
The teaching or doctrine is a seed.
Sauti yangu si mzuri, acha niende pole pole ili nitunze nguvu.
I'll be going step by step on 31st, and
Tarehe 30 ni mbali na nitadumu, sitachoka
Amen.
I'll be attending to the end
hadi tutamaliza.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
until we finish.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Mafunzo
The doctrine or the teaching
ni majifunzo ama mazoezi
is a practice or an exercise that we pass through so as to receive understanding, so as to be in a
tunayopitia ili tupokee ufahamu, ili tukue maisha ya baadaye.
Amen.
future life.
Yoyote anopokea mafunzo anapitia mazoezi
Anyone who receives teachings, he undergoes practices
ili apate ufahamu,
so as to get understanding, to be in the future life.
akue kwa maisha ya baadaye. Msichana anafunza kwao kwamba wewe ni mke wa mtu.
A girl is taught at their home that you are somebody's wife.
Wakati anapopata mume atatumia mafunzo aliyopewa na wazazi.
When you get a husband, he will apply the teaching he was given with the parents.
Lakini yule ambaye hajakuwa na mafunzo, yeye anang'ang'ana
But the one was not taught, he struggled, she struggles because she doesn't have the seed.
kwa sababu haiko na mbegu. Tamani sana, ijapo haukupata ng'ambo ya wazazi ama haukupata neema ya kuikaa shule, lakini kubali madhabahu
Desire so much. When you never got the teaching from your parents, or you never received the grace to be in school, but accept the altar
Amen.
ikufunze.
to teach you.
Amen.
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 Kuna utofauti ya kuhubiri na kufunza.
There's a difference between preaching and teaching.
Kuhubiri ni ushuhuda.
Preaching is a testimony.
Tunapotoa ushuhuda wa Yesu, tunahubiri na nguvu ili tujaze imani ndani ya mioyo ya watu ya kwamba Yesu anatenda.
When we give out testimony about Jesus, we are preaching with power so as to feel faith in somebody's people's heart that Jesus works miracles.
Naye Yesu alikuwa anafunza na anahubiri.
And Jesus also was teaching and preaching as well.
Lakini mafunzo
But the teachings
ni mbegu
is a seed
Tunaopanda ndani ya mtu
which we plant in somebody's heart so as to give that person understanding, light, and faith.
ili imupe ufahamu, nuru na imani. Wakati tunapoweka ufahamu, tunapoweka neno la Mungu, tunapoweka mafunzo ndani mwako, unapokea ufahamu, nuru inakuangazia na unajaza imani.
The moment we put understanding and God's word, when you put teaching in somebody, you receive understanding, light will shine on you and you'll be full of faith. Amen.
Kuna aina nne ambayo kila mtu anakuwa ndani ya Yesu anapokea, anakutana na wazazi nne kwa maisha yake ili waachilie mbegu ya maisha yanokuja.
There are four types which everybody who's in Jesus, he receives, he meets with four types of parents in their lives, so as to release the seed of future life.
Watu wanajiuliza, wazazi wa nne wakwaje?
Amen. Amen. Four types of parents. How are they?
Mzazi wa kwanza aliyokuzaa
The first parent, who is a biological parent.
kimwili, baba na mama wakakuzaa, ndiye mzazi wa kwanza.
Biological parent. Your father and your mother, they delivered you. These are the first parents.
Mzazi wa pili ni yule aliyokupata na kitu, sasa akakuja kukulinda, kukukinga, ili kukuongezea ufahamu wakati yako inapofika ukuwe free.
The second parent is the one who got with something. Now, he came to protect you, to shield you, so as to add to you understanding when your right time comes to be free.
Kwa mfano, mwalimu inatakiwa ukuwe ndani mwako na hekima, ili anapokufunza upate elimu.
For example, a teacher is supposed to be in you wisdom when he teaches you to get education.
Amen.
Amen.
Wa tatu
The third parent is the world.
ni dunia. Amen.
Amen.
Kuna watu hawakupata mafunzo kwa wazazi, hawakupata mafunzo shule, lakini dunia imewafunza.
There are people who are not taught through their parents. They never got teaching from school. But the world is teaching them.
Ni kumaanisha kwamba dunia pia hufunza watu.
It means that the world also teaches people.
Inaweza kuwa kwa machungu, inaweza kuwa kwa mema, dunia hufunza watu.
It can be through bitterness, can be through good. The world teaches people.
Ya nne, baba wa kiroho.
The fourth parent, your spiritual father.
Baba wa kiroho si mtu wa kucheza naye.
A spiritual father, not somebody to joke with.
Amen.
Amen.
Ulize jirani wako, baba yako wa kiroho ni nani?
Ask your neighbor, who is your spiritual father?
Muulize tu.
Ask your neighbor. Ask your neighbor,
Muulize baba yako wa roho ni nani?
who is your spiritual father?
Unaweza kuwa na wachungaji 5, 6, 7, lakini si baba wa kiroho.
You can be having 5, 7, but they are not your spiritual father.
Nitaiongelea kwa sababu ninaenda haraka.
I'll speak over it because I'm in heart.
Ninaanza wapi?
Point 1.
Baba aliyokuzaa.
Your biological father.
Tunapozungumzia baba aliyokuzaa,
When you speak about your biological father,
ni yeye aliyoleta mbegu
he's the one who brought the seed so as to be born in this world.
ili uzaliwe duniani. Ndio baba ambaye alitumia mbegu yake ambayo Mungu aliweka ndani mwake ili wewe ukue.
Is the father who he used his seed, which God placed in him, so as you to be.
Baba asipofanya hiyo tendo na mama awengekuwa.
When he doesn't do that action together with the mother, you cannot be together. You cannot be existing today.
Niko sawa?
Am I okay?
Na badali ya pale ukishazaliwa, baba pia ana malezi yake.
And after there, when you are born, your father also, he has got his strength.
Baba yote anapea mtoto wake kulingana kila anacho.
Any father, he gives the child according to what he has.
Kama niko mlevi, nitatuma mtoto wangu, enda uninunulie pombe, na akileta
If he's a drunkard, he'll send your child to go and buy alcohol for you. And when he brings,
upime kwanza ya mama nani si mzuri, na ukianza kupima kesho na wewe utakuwa kapima.
you need to test it first. Tomorrow also you will be a
Amen.
Amen.
drunkard person.
Na wewe utapima.
You'll be drunkard also.
Baba anatuma mtoto, enda unyachie
The father is sending a child. Go and light the cigarette.
sigareti, tumbako, enda. Na unapoanza siku ingine na wewe utawasha, utasikia na utabaki kawasha.
And when you start, the other day, you also you'll be smoking it. And you remain to be a smoker.
Amen.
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 Ukiona wazazi wanabadilisha wanaume, wanabadilisha wanawake, na wewe utabadilisha, kwa sababu ni education anayoacha kwa mtoto.
If you see the parents are changing, they are changing wives, and you'll change also women, because elimu, which the releasing in the
Amen.
Ukiona wazazi wana matusi, ni education unayoweka kwa mtoto, na yeye atakuwa expert kwa matusi.
child's life. If you see parents abuse ni elimu that you are releasing to your child, he will be also abusing others.
Amen.
Hata Unacheka tu anapotusi watu anacheka.
You love when the child is abusing others.
Bali ni mtoto, si mtoto.
Not a child.
Malezi unayo.
The way you have brought up your child.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ambia jirani wako, sitafanya tena hivyo.
Tell your neighbor, I'll never do like that again.
Nitakuwa naficha mipango ya kando yangu.
I'll be hiding.
Simwambie tu. Mwambie tu. Iko zaidi wale wako kanisani.
Is there? Especially those who are in church.
Iko. Yeah. Nimegusa mtu? Hapana. Amini tu.
Just believe.
Yes.
Jesus came because of you.
Alikuja kwa ajili yako. Usijihukumu.
Don't condemn yourself today.
Leo unampokea na maisha yako yanabadilishwa.
You receive Jesus and your life will be changed.
Wa pili ni baba
The second is the father,
mlinzi
the one who protects you.
ambaye ni adoptive.
Adoptive father.
Yeah. Baba wa pili ni baba anaokuwa ana protect kila ambacho alipata kimepandwa.
Is that who protects you and what he found has already been planted.
Amen.
Amen.
Yeye analinda kila ambacho baba wa mwili aliachia.
He protects what your biological father had left.
Na yeye pia anaachilia mafunzo yake.
He also releases the teaching.
Watatu ni dunia.
The third is the world.
Dunia huleta tamaa.
The world brings desire and lust.
Watu wengi kwa kusudi la tamaa, dunia imewafunza.
Many people, because of lust, the world has taught them lessons.
Watu wengi kwa kukosa kuvumilia, dunia imekufunza.
Not being persevere, the world has taught them.
Dunia inaleta upendo.
The world brings love.
Ndio kwa maana nilikuwa na dada moja,
That's why I had one sister.
tulipokuwa tunazungumza naye akaniambia, Pastor, ijapo Mungu huyu kama hakuna huruma
When we were speaking with her, he told me, Papa, if God is full of mercy,
afanye tena turudi watoto, aturudishe kwa miaka 10,
to do again, for us to return children, to return us to 10 years.
sijui kama nitaweza kufanya kosa ambaye nilifanya.
I don't know if I can commit the mistake which I've committed.
Amen.
Amen.
Nadhani wale tulikuwa na kwa wiki nilitoa ushuhuda wake, kwa sababu aliniambia mambo mengi.
I thought those who that were in the week, he told me many things.
Pastor, ijapo Mungu anaweza kunirudisha nibaki na miaka 10, kisha niambia mtoto wangu jiongoze sasa, sijui kama nitarudia makosa niliyotenda.
Pastor, if God can take me back to remain at the age of 10, then he tell me, my direct yourself now. I don't know if I can commit the mistake that I committed.
Kwa hiyo sitapenda mtu yoyote.
I never love anyone.
Kinacholeta upendo, inoleta machungu ni tamaa.
Whatever brings love, that brings bitterness, is desire.
Hello. Hiyo tunaipokea dunia.
Hello. We receive on earth.
Mwisho ya yote dunia itakufunza kabla mtu akufunze.
The world will teach you before somebody teaches you.
Umepata experience na umekomaa kwa mapito.
You're experienced and you're mature in the challenges.
Hello.
Hello.
Hata mimi ninapokufunza kuna mafunzo ninayo.
And the way I teach you also, the teaching I have, I was taught by father from school, and I have the teaching of the challenges, and I have the teaching of my spiritual father.
Nilifunza na baba ya shule, na nina mafunzo ya mapito, na nina mafunzo ya baba wa kiroho. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ninakufunza na experience yote.
I teach you through experience.
Kama umepitia na dunia, ninajua machungu.
If you have been facing, I know the bitterness. Amen.
Kuna watoto wa kupea shauri na maneno, na kuna wale wa kuchapa.
There are children to be advised and to be given what, and they want to be beaten up.
Hapo sasa nimeingia kama baba.
Now I've ended like a father now.
Acha nitoke hiyo. Ya nne.
The fourth,
Okay, nizungumzie.
let me speak about
Ya nne ni baba wa kiroho.
the fourth parent, the spiritual father.
Baba wa kiroho yeye anaactivate
A spiritual father, he activates
kila ambacho kiliokuwa ndani mwako bila kukutambua.
what was in you without knowing.
Baba wa kiroho, haukukuwa na vitu vya Mungu, haukujua kuomba, haukujua kuhubiri, haukujua kutoa unabii, haukujua kuona.
The spiritual father. You never had the things of God. You never knew how to pray. You never knew how to preach. You never knew how to prophesy. You never knew how to see.
Unapokutana na baba wa kiroho anaactivate kile kiko ndani mwako.
When you meet with a spiritual father, anachochea whatever is in you.
Ndio kwa maana leo unaitwa mtumishi wa Mungu.
That's why today you are called a servant of God. Oh yes.
Amen.
Amen.
Jana ulikuwa mlevi.
Yesterday you were drunkard.
Jana ulikuwa mwizi.
Yesterday you were thief.
Jana ulikuwa kahaba.
You used to be a prostitute. When you met with a spiritual father, today you are an intercessor.
Ulipopatana na baba wa kiroho, leo umekuja mama malombi, mama nabii, mama pastor, mama mwimbaji, mama kapanga.
You are a prophetess. You are mama pastor. You are a worshiper.
Maana yake majina umepewa kulingana kile ambacho baba wa kiroho ameenda kuactivate.
Amen. You have been given name according to what your spiritual father has gone to kuchochea.
Amen. Amen.
Amen.
Unajua ninataka kuongea Kizungu.
Amen.
Sasa kosa moja sikupata mafunzo ya shule. Amen.
Amen.
Na yeye pia huleta mafunzo
Brings the teaching
Amen.
yake.
Amen.
Sasa ninataka nifike wanaoandika
now. Those who are writing,
kuweza
to be able
kwa huduma ya Yesu Kristo.
in ministry of Jesus Christ.
Andika kuweza kwa huduma ya Yesu Kristo.
Right now, ability in ministry of Jesus Christ.
Yesu aliweza huduma yake kwa sababu alitii, alikuwa mnyenyekevu ili afunzwe kwa wababa wanne.
Jesus was able in his ministry because he obeyed. He was humble so as to be taught in through these forefathers.
Alitii, alinyenyekea ili afunzwe na wababa wanne.
He obeyed, he was obedient, he was humble, so as to be taught with these forefathers.
Aha. Na wewe ujielewe.
And you need to understand yourself.
Swali,
The question is,
jinsi gani alivyozaliwa hapo?
in which way was he born?
Kwa sababu ninaposema kwamba inatakiwa Yesu anyenyekee na atii kwa wababa wanne.
Because when I speak about Jesus is supposed to humble and obey to these forefathers, the question is, in which way Jesus was born?
Swali, jinsi gani Yesu alizaliwa? Amen.
Amen.
Andika.
Write down, please.
Yesu alikuwa na baba wa kiroho.
Jesus had a spirit.
Alikuwa na baba wa mwili.
He had a biological father.
Baba wa mwili.
Biological father.
Na tunasema baba wa mwili kazi yake ni kuweka mbeko.
And we say the biological father, his duty is to put a seed.
Anaoweka mbeko ndiye.
Whoever put a seed is the one.
Kumaanisha kuna watu wengine mlikuwa uhusiano na mwanaume na aliachia mbeko yake kwa wiki mbili, kwa wiki tatu, kwa mwezi moja, wewe ulijua, lakini aliyokoa hakujui, hajui.
It means that there are other people. You had a relationship with a man, and he left his seed in 2 weeks, in 3 weeks, in 1 month, you knew. But the one who he never knew.
Amen.
Amen.
Yule mtoto atakuwa na tabia na atakuwa anakontroliwa na damu ya aliyoacha mbeko,
That child will have the character and will be controlled with the blood of the one who left the seed,
Amen.
si damu ya aliyomlea.
not the blood of the one who trained that child up.
Amen. Amen.
Anomulea kazi yake ana protect kila ambacho alipata kimewekwa.
Whoever brings him up, his duty and a leader, what he found has been is already there.
Ndio kwa maana Yesu Kristo baba yake
That's why Jesus Christ, his father,
aliachia mimba kupitia Roho Mtakatifu.
left the pregnancy of the seed through the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni mtu.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu.
The Holy Spirit is a person.
Ndio kwa maana Biblia inasema kwamba ni msaidizi.
That's why the Bible says it's an helper. Amen.
Mali wewe unatumia nguvu zako, inatakiwa msaada ya mtu mwingine
Where you are using your power, you need
Amen.
ambaye ni Roho Mtakatifu.
somebody says, who is the Holy Spirit?
Amen.
Akikuja kwenu atawafunza,
When he comes to you, he will teach you, he will
Amen.
atawakumbusha.
Amen.
remind you. Amen.
Hey.
Amen.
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 Sasa sikiliza, tupatie kitabu ya Mathayo 1:18.
Now listen. Give us the book of Matthew chapter 1 verse 18.
Fanya haraka nimalizie.
Matthew chapter 1 verse 18.
Yeah.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 18.
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu.
Stand upon your feet to honor God's word.
Simama kwa miguu tuheshimu neno la Mungu. Yes, kila mtu asimame tuheshimu neno la Mungu.
Everybody to stand, please.
Simama kabisa.
Stand upon your feet.
Simama.
Stand wherever you are.
Okay.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Alikuwa amechumbiwa.
kabla hawajakaribiana,
Hawajajuana chochote.
Before they came together,
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
clap to Jesus. Clap to Jesus.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Kabla Hawajajuana, hawajafanya tendo lolote, lakini alijipata ni mjamzito.
Before they came together, they never had any intercourse, but she found herself pregnant.
Na ujauzito wake aliupokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And her pregnancy she received through the power of the Holy Spirit. Amen.
Ambia jirani wako, alipokea ujauzito kwa mtu anaoitwa Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor, she received the pregnancy to somebody's called Holy Spirit. Amen.
Hapo si tumepata jibu ya kwamba Yesu Kristo
You have found an answer now that Jesus Christ was born through his Father,
alizaliwa kupitia baba yake ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit. Amen.
Mzazi yoyote anapoacha mbeko yake, utapokea tabia yake.
Any parent, when he leaves his seed, you receive his character.
Kwa sababu huku damu yake.
Because you are his blood.
Kumaanisha Yesu pia alipokea tabia ya baba yake na damu yake,
It means that Jesus Christ also, he received the character of his Father and the blood.
kwa sababu baba yake alikuwa ni roho na Yesu pia alikuwa kiroho.
Because the Father was the Spirit, and Jesus was also in spirit.
Amen.
Amen.
Baba wa pili ambaye aliyokuwa baba mlinzi,
The second father, who was the father, adopted father,
alikuwa ni Yusufu.
was Joseph.
Yeye ni chombo ambacho walitumia ili aprotect Mariam alindwe tena kilichopanda ndani ya Mariam.
He is a vessel which they used so as to protect kulinda Mary, to protect again whatever was planted in Mary. Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Kulikuwa sheria ya kwamba mwanamke akipata mimba bila mume, akifanya usharati, agonge na mawe akufwe.
There was a law that a woman, when she becomes pregnant without a man, when she fornicates, to be stoned and die.
Ndio kwa maana Mariam alionwa na alipelelezwa na wingi.
That's why Mary was investigated by many people.
Kwa hiyo walitaka kusema ni malaya, inatakiwa gonge mawe.
They wanted to say she's a prostitute. She's supposed to be stoned.
Ndio Yusufu akapata woga ya kwamba tendo aliyofanya atagongwa na mawe, kwa hiyo nijipange nitoroke.
That's when Joseph became afraid that the action she did will be stoned. Let me arrange myself to run away.
Lakini Mungu akamkujia kwa ndoto ya kumwambia usikimbie.
But God came through dream, saying, don't run away from her.
Mimba ambayo mke wako ako naye, mimba ambayo mchumba wako ako naye, hakupata kwa mwanaume mwingine, lakini kwa Roho Mtakatifu.
The pregnant that she's having, the pregnant that your spouse is having, she never got from any other man, but through the power of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Wewe linda tu.
You just take care of it and protect it.
Na yeye akakubali,
And he accepted.
akalinda Mariam
He protected Mary
kwa sababu sheria ilikuwa juu yake.
because the law was over her,
Akalinda kile kilichokuwa ndani ya Mariam.
and protected what was in Mary.
Amen.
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 Acha nitabirie mtu mmoja, utalindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Let me prophesy to one person. You'll be protected by the name of Jesus.
Hautakufa kifo ya mapema, ya laana ya kwenu, ya sheria ya kwenu haitakumaliza kwa jina la Yesu.
You never die premature death. The curses of your family, the law of your family will never finish you in the name of Jesus.
Mungu wa Pastor Dudu atakulinda na kile Mungu ameweka ndani mwako, na utajiri wako hautakufa kamwe.
God of Pastor Dudu will protect you and what God has placed in you. The world will never die.
Amen.
Amen.
Ndio kazi ya baba ambaye ni mlinzi.
That's the work of the Father, who is an adopted father.
Amen.
Kwa hiyo analinda yule ambaye Mungu ameachilia kitu ambacho mwanadamu hawezi.
He protects the one who God has released something which a man cannot.
Amen.
Kwa hiyo una kitu extraordinary, una kitu kia upekee katika familia yenu, katika kizazi chenu.
You have got an extraordinary thing. You have a unique thing in your family, in your generation.
Usiangalie maisha unayo, lakini amini kwa maombi haya utalindwa na Mungu wa madhabahu haya, na kilicho chako kitalindwa, kitafanya kazi kulingana na vile Mungu alivyokupa.
Don't look upon the life you have. Believe just in this prayer. You'll be protected by God of this altar. And whatever is yours will be protected. Will work according to the way God planned. Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
kuna mali nimekuja kuelewa
There is a place I've come to understand that
ya kwamba Yesu Kristo ni nani.
who is Jesus Christ?
Kwa nini
Why
Yesu alienda kuzaliwa kwa mwanamke Miriam?
Jesus went to be born To a woman called Mary.
Alikuwa bikira peke yake
Was she the only virgin?
na alikuwa amechumbiwa.
She was already been engaged.
Ni kumaanisha kwamba Mungu hakuenda kuachilia hiyo mbegu yake kwa mwanamke ambaye haiko na mchumba, kwa sababu atapigwa mawe.
God never went to release the seed to a woman who does not have a spouse, because she will be stoned.
Inatakiwa aachilie mbegu kwa mwanamke ambaye ana uchumba, ili mchumba alinde kile ambacho Mungu ameweka.
He's supposed to release the seed to a woman who had a spouse, so as it's supposed to protect what God has placed.
Haukufika mahali hapo bure.
You never reached here just by accident.
Una kitu.
You have something.
Una kitu.
You have something.
Haukukanyaga madhabahu hayo bure.
You never stepped in this altar in vain.
Una kitu.
You have something.
Una kitu.
You have something.
Shout a big fire.
Say fire.
Una kitu.
You have something. Amen.
Acha nikwambie, kama wamebeba nguo yao ni ile waliona.
Let me tell you, if they have carried your cloth, is what they saw.
Kama wamebeba ndoa yao ni ile waliona.
They have taken your marriage, is what they saw.
Kama wameiba kazi ni ile waliona.
They have stolen your job, is what they saw.
Kama wameharibu business ni ile waliona.
They have destroyed your business, is what they saw.
Kama waliharibu uhusiano ni ile waliona.
They destroyed your relationship, is what they saw.
Kama wameiba watoto ni ile waliona.
They have stolen your children, is what they saw.
Lakini kile Mungu ameweka ndani mwako hawatakiona kamwe.
But what God has placed in you, they never see it.
Mapito yote utapitia, jaribu yote utapitia, watu wote utakutana nao, Mungu atakulinda.
Every challenge will be faced, every temptation, all people will meet with, God will protect you. Amen.
Kile Mungu aliweka ndani mwako kitazaa matunda na watu watakifuata.
What God has placed in you will bear fruit and people will follow it.
Baada ya maombi haya watu watafuata kile kiko ndani mwako.
After this prayer, people will follow what is in you.
Nipeme, nipeme.
Say amen. Say amen. Amen.
Sikiliza, walioandika B, mliuliza, mliandika swali ya kwanza ni A, ya pili B.
Listen. Those who are writing, the second one is,
Yesu Kristo ni nani?
who is Jesus Christ?
Inatakiwa unapoabudu huyu mtu, unapomwomba huyu mtu, umjue kwanza ile mamlaka anaye, uwezo anaye, ushindi anaye.
When you worship this man, when you pray to him, you need to know him first. Amen. The authority he has, the power he has, the victory he has.
Usiangalie madhabahu, uchawi na uganga hawana nguvu, lakini ukitambua Yesu Kristo ni nani,
Don't look upon the altar, witchcraft and wizard. They don't have power. But when you recognize Jesus Christ, who he is,
ni quality gani, mtu wa aina gani.
which kind of a quality, which type of a person. Amen.
Ya kwanza, Yesu alikuwa roho,
The first one, Jesus was spirit.
kwa sababu roho ilikuwa kwa Baba, roho ilikuweko mwanzo.
Because the spirit was in Father, the spirit was in the beginning.
Ya pili, Yesu alikuwa na mamlaka ya ufalme.
The second thing, he had the authority of kingship.
Ni kumaanisha alikuwa mfalme.
It means that he was a king.
Alipoenda kusamba walikuwa wanamuita mfalme.
When he went, they were calling him king.
Wamamajusi walipoenda kumtolea walisema ni mfalme.
The wise men, when they went to give to him, they said he's a king.
Sasa sikiliza swali ninataka kukuuliza.
Now listen. The question I want to ask you is, why did Jesus was called a king?
Kwa nini Yesu aliitwa mfalme? Ni kwa sababu quality ya Yesu ndani mwake ilitunga na roho na ufalme na ukuhani.
It's because the type of Jesus in him, it was a combination with the spirit and kingship and priesthood.
Ufalme ulitoka kwa Yusufu ambaye alikuwa baba adoptive.
Kingship came from Joseph, which was an adopted father.
Kwa kusudi gani?
Well, what purposes?
Alikuwa katika kizazi cha Daudi.
He was in the generation of David.
Ndio kwa maana Bartimayo alipona akamuita mwana wa Daudi unirehemu.
That's why Bartimaeus was healed and called him Son of David, have mercy on me.
Kwa sababu gani?
Why?
Wao walijua baba yake ya Yesu ni Yusufu, ndio walienda kugusa ufalme.
They knew the father of Jesus is Joseph. They went to teach about, to touch on kingship.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kama Yesu ni mfalme, Yesu ni roho, Yesu pia ni mkuhani.
It means if Jesus is a king, Jesus is a spirit, he's also a priest.
Kwa nini Yesu mkuhani?
Why is he a priest?
Kwa sababu Mariam
Because Mary
alikuwa katika kizazi cha Lawi, na Lawi ndiyo wale ambayo Musa aliteula ili wakuwe kumadhabahu.
was through the generation of Levi. And Levi, those who Moses had chosen so as to be in the altar of God. Amen.
Umesikia quality ya Yesu?
Do you understand the spirit, kingship, and priesthood?
Roho, ufalme na ukuhani. Acha Acha nitabirie mtu aliyokuinukia maisha ya roho, aliyokutawala, aliyokuwa anakuongoza kwa uwezo na mamlaka nimepewa na jina la Yesu, kazi yake inabomolewa,
Let me prophesy to a person. Whoever raised against you spiritually, who dominated over you, who was leading you, the power and authority have been given by the name of Jesus. His work will be demolished.
Jina Yesu.
mamlaka yake inabomolewa, mipango yake inabomolewa, maroza zinabomolewa.
His authority will be demolished. His plans will be demolished. Every spirit will be demolished. Amen.
Ndio kwa maana Yesu Kristo alikuwa anafunza,
That's why Jesus Christ was teaching.
alitumia mbeko iliyotoka mwa Miriam.
He applied the seed which came from Mary.
Yesu Kristo alikuwa mfalme kwa sababu alitumia mbeko iliyokuwa kwa Yusufu.
Jesus Christ was a king because he used the seed which was in Joseph.
Yesu Kristo alikuwa Mungu kwa sababu alitumia mbeko iliyotoka kwa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Jesus was God because he used the seed that came from God, which is the Spirit, Holy Spirit, that is.
Ukisoma Biblia,
When you read the Bible,
Yusufu kazi yake iliisha.
Joseph's work ended.
Yusufu kazi yake iliisha.
His work ended.
Wakati Yesu Kristo alifunzwa kutii ukawaida wao wa Wayahudi wote ya kwamba tunakula meza ya Bwana.
The moment Jesus Christ was taught through all the Jews that we eat the Holy Communion, and when Jesus was taken, according to the teaching which was given, and he also went so as to take the Holy Communion.
Na Yesu alipochukuliwa kulingana mafunzo ambaye alipewa, naye alienda ili akakula meza ya Bwana, lakini akasema sasa hivi ninatumia ukuhani.
But he said, now I'm using priesthood.
Ukuhani hawezi kutumika injapo siku madhabahu.
Priesthood, you cannot use it when not in altar.
Na alienda kufichama, wazazi wakaanza kumtafuta, na Yesu ameenda kujificha, na madaktari wasomi anawafunza.
He went to hide. The parents started looking for him, and he went to hide himself. And the doctors, those scholars, he was teaching them, the teachers of law.
Amen.
Amen.
Na alipokuwa na ufunza utofauti wa Yesu, alikuwa na hekima.
And when he's teaching what the difference of Jesus, he was so wise in him.
Mtu wa kiroho, mtu aliyokuwa na ufalme, mtu aliyokuwa na ukuhani, utamtambua kwa hekima.
Spiritual person, somebody has got kingship, somebody has priesthood, you'll come to recognize this person through wisdom.
Lakini mtu asiyokuwa na hekima amezaliwa na chapati.
But somebody does not have wisdom has been born through food.
Malipo yake ni chapati. Akikula chapati atakupigia makofi, kunaisha, atakupa majina yote.
The payment is only chapati. He will clap to you. That will be enough. He will give you all the names.
Acha nikwambie, usiuze kile unacho kwa sababu ya tumbo, kwa sababu shetani alipomfuata Adamu ni kwa sababu ya tumbo.
Let me tell you, don't sell what you have because of stomach. Because the devil, when he followed Adam, it's because of the stomach.
Yesu baada ya mafungo siku 40, mtu wa kwanza aliyokutana naye ni shetani.
Jesus, after the fasting, 40 days, the first person whom he met with is the devil.
Mpendwa, tunaweza kumaliza maombi haya.
Brethren, we can feel this prayer.
Mtu wa kwanza unaokutana naye ni shetani.
The first person that you met with is the devil.
Amen.
Amen.
Unaweza kupokea shetani, unasema Mungu amejibu maombi yangu, lakini umeenda kukanyaga moto.
You can receive the devil and say, God has answered my prayer. But you have gone to step upon fire.
Roho ya shetani na roho ya Mungu aiende sawa, ina kipingamizi.
The spirit of the devil and the spirit of God does not work together. They oppose each other.
Baada ya maombi yako ulikutana na nani?
After this prayer, whom did you meet with?
Unaweza kupatana na kazi nyingine, unasema kwamba Mungu amejibu maombi yangu, lakini ni jaribu ya shetani.
You can meet with another job. You say, this job, God has answered my prayer. But it's a temptation from the devil.
Kwa ajili ujue kwamba ni jaribu ya shetani, watakwambia Jumapili hawezi kwenda kanisa,
In order to know the temptation from the devil, they'll tell you on Sunday, you cannot go to church.
na unakubali.
And you'll accept.
Pastor alitabiri, kwa hiyo nimepata kazi, hata Jumapili hakuna shida, nitaanza kwenda kwa wiki.
Pastor prophesied. Now I found a job. Even on Sunday, no problem. I'll be going on weekly services.
Hakuna kitu kinanitenga na upendo wa huyu Yesu.
Nothing can separate me with the love of this Jesus.
Ni mali?
Is it wealth?
Hapana. Ni ndoa?
No. Is it marriage?
Hapana. Ni kazi?
No. Job?
Hapana. Ni safari?
No. Is it journey?
Hapana.
No.
Ni magari?
Cars?
Hapana.
No. Nothing can separate me from the love of Jesus.
Hakuna kitu kitakutenga na upendo ya Yesu. Kama ni kazi, achana naye.
If it's your job, leave it.
Unamaliza maombi, wanakupa kazi ya kuuza kwa baa, kwa sababu wanalipa 15,000.
You finish prayer, they give you a job to sell in a club because you are paid 15,000.
Wewe nasema hapana, mimi sikunywi, lakini ninaenda.
You say, no, I don't drink, but I'll go and do that job.
Hautasoma Biblia, hautatafakari neno, kwa sababu anaouza kwa baa, dakika chache mtu anakuwa na chupa, ka leta we mrembo.
You never read the Bible. You never meditate God's word, because whoever sells in our club, a few minutes,
Mwingine anakupika mapi,
the other one will be touching upon you.
nyache nyache nyache, unakuja
You come.
na hautavaa mavazi marefu,
I'll never wear the clothes, long clothes or dresses.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Ya kwanza unaokutana nayo baada ya maombi ni shetani.
The person that you met after prayer is the devil.
Leo machungu unayo, ulikutana na shetani.
Today the bitterness you have, you met with the devil.
Lakini Yesu akaona ya kwamba sikuja kwa sababu ya tumbo, kwa sababu Yesu alikuwa mtajiri.
But Jesus saw that no, I never came because of stomach. Because Jesus was a rich man.
Alipozaliwa, alizaliwa na watu wakakuja na vitu.
When he was born with people came with gifts.
Kwa hiyo Yesu alikuta vitu.
Because of that, he found things already there.
Baba yake akamwacha miaka 12, alifanya kazi yake.
The father left him for 12 years. He worked.
Kwa nini alimwacha? Kwa sababu Yesu alimwambia ukweli.
Why did he leave Jesus? Because Jesus told the truth.
Amen. Kuna watu wengi wanatuchukia kwa sababu ya ukweli.
There are many people who hate us because of the truth.
Acha nikwambie, nimetumwa na Mungu ili uzaliwe mara ya pili.
Let me tell you, I've been sent by God so as to be born again.
Amen.
Amen. To be born again, to get out of the blood of your family, to connect yourself to the blood of Jesus.
Uzaliwe mara ya pili, utoke kwa damu ya kwenu, ujikonekte kwa damu ya Yesu. Ukijikonekte kwa damu ya Yesu, ndipo utakuwa na roho ya Yesu, ndipo utakuwa na ufalme, ndipo utakuwa mkuhani.
When you connect yourself to the blood of Jesus, you have the spirit of Jesus, you have the kingship, you'll be a priest. Amen.
Sema nimepokea.
Say, I receive.
Sema nimepokea.
Say, I receive.
Kwa jina la Yesu nimepokea.
In the name of Jesus, I have received. Amen.
Yesu alikuwa mtajiri.
Jesus was a rich man.
Si ile ingine mbili ibaki tu, nimalizie tu hii moja.
Can we leave the 2 points, the third point and fourth point, to continue with it in the evening?
Tatu na nne ibaki ili tukue kuendelea na jioni. Amen. Lakini acha niendelee na hii ya Yesu.
But let us continue with this of Jesus.
Yesu akaacha mama yake na baba yake, na wakamtafuta kwa siku tatu, wakampata, wakamuuliza swali,
Jesus left the mother with the father also, and they looked for him for 3 days. They found Jesus. They asked him a question.
baba yako na mimi mama yako tumekutafuta.
Your father and I your mother, we have been looking for you.
Kumbe Yesu anajua baba yake.
Jesus knew the father, the mother.
Mama, kama umekosana na mume wako na alikuzalisha ule mtoto, si mtoto wako, mwambie baba yako yuko mahali fulani.
If you have an issue with your husband and you had a child with that man, not your child, tell your father is somewhere.
Ule unamuonesha si baba yake, ndio kwa maana madharau mingi iko.
The one that you are showing him, not your father. That's why despisement is there.
Nipe mene nihubiri.
Say amen. Say amen, I preach.
Ambie jirani wako, pea papa amen.
Tell your neighbor. Say amen to Papa.
Watu wanakataa. Hii mpande huu amfurahie kwa sababu mmebadilisha majina ya watoto. Kwa sababu ya hasira mwanaume amekuacha.
Because of anger, the husband has left you.
Acha nikuambie, hiyo ni baba wa dunia uliokutana naye.
Let me tell you, that's the father of this world that you met with.
Alifika viwango vya kukuumiza moyo ili upate ufahamu, lakini usibadilishe jina ya mbeko ambaye uliachiwa na mtu mwingine, upeye mtu mwingine.
He reached an extent you had to break your heart for you to get understanding. But don't change the name of the seed that you are left with somebody to give to somebody else.
Ndicho kilimpa Yusufu hasira, kwa sababu Mari aliweka kwa moyo.
It made Joseph to be angry because Mary placed it in the heart.
Jibu Yesu alitoa, lakini Yusufu alisema sitafanya tena kazi ya makaa.
The answer Jesus gave. But Joseph said, I'll never continue to work as a father again.
Yesu akatoka baada ya miaka 30.
Jesus got out after 30 years.
Lakini miaka ingine Yesu alikuwa wapi?
But while this 18 years was, where was Jesus?
Miaka 18 Yesu alikuwa wapi? Yesu alikuwa anajilipia nyumba.
Jesus was paying the rent.
Amen.
Amen.
Aya, hiyo itaihubiri siku ingine.
I'll preach over it another day.
Ambia jirani wako, kuanzia leo sitamwacha Jehova.
Tell your neighbor, today, I'll never leave Jesus.
Kuanzia leo nitamtumikia.
Today, I'll serve him.
Kuanzia leo sitamwacha.
Today, I'll never leave him. Amen.
Tusomee kitabu Yohana, John 21:1.
John 21, 1.
Lakini soma kwanza 1 na 5 hapo, wewe utaenda kusoma hadi 11.
Verse 1 to verse 5.
Enda haraka.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi 5. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye.
Acha hiyo. Sitaki hiyo uiguse sasa hivi. Soma Luka
Luke
2:46 52.
chapter 2, verse 46 to 52.
Hiyo acha. Hiyo nitakuja kuipika jioni. Ni chakula tamu.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 2
2:46 52.
hadi Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 46 hadi 52. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Anasema nani?
He says, the father, the Joseph.
Baba yake nani? Yusufu. Simunikubali mafunzo ni mzuri ya? Alisema baba yake nani?
Say the father, Joseph, and I, your mother, we were looking for you.
Yusufu, na mimi mama yako tulikuwa tunakutafuta. Akasema nini?
Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
Ambia jirani wako hawakuelewa.
Tell your neighbor, they never understood.
Kuna watu wengi wa mwili hawaelewe lugha ya roho.
There are many people, they don't understand the language of the spirit.
Hawakujua baba yake ni nani.
They never knew the father who is.
Yusufu wivu ikampata.
Joseph became angry and jealous.
Kumbe ako na baba mwingine. Ni kweli.
He has got another father. It's true.
Ni kweli, amesema ukweli.
It's true. He has said the truth.
Yusufu akakumbuka ya kwamba nililea tu.
Joseph remembered that I was just taking care of.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Pigia Yesu makofi. Endelea.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii.
Alikuwa anafanya nini? Akiwatii. Yesu alikuwa na utiifu.
Jesus was obedient.
Yesu alikuwa na utiifu. Ndio kwa maana nilikuambia mbeko ya mtu anokuwa kiroho, utiifu
That's why I told you, somebody who is in spirit is obedient and faithfulness.
na uaminifu.
Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Kwa sababu yeye ndio alipokea mbeko.
Because the one who received the seed, she knew.
Alijua hiyo lugha mtoto ameongea, ninajua baba yake.
The language he has spoken, I know the Father.
Ambia jirani wako, unajua baba yako?
Tell your neighbor, do you know your father?
Muulize tu, unamuelewa?
Ask your neighbor, do you understand your father?
Unamjua anapoongea kwa maisha yako?
Do you know your father? When he speaks in your life, do you know your father?
Unamjua?
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Na watu. Akimpendeze Mungu baba yake, akimpendeze na Yusufu, akimpendeze na baba yake.
Blessing God the Father, and blessing Joseph, and blessing his father.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Acha nikuambie mpendwa, huyu ni Yesu Kristo ambayo aliyokuja duniani kwa ajili ya kukuokoa na kwa ajili ya kuniokoa.
Let me tell you, brethren, this is Jesus Christ who came on earth in order to deliver me and you. He accepted to wear the body for him to suffer, to be born in the spirit, to be protected by man, to wear, to be beaten, to be despised, to be scandalized, to be taken before the so as to condemn him.
Halikubali avua mwili ili ateseke, ili azaliwe na roho, ili alindwe na mwanadamu. Avua mwili achapwe, azarauliwe, asingizie maneno, apelekwe mbele ya wakuu ili wamhukumu. Alikubali kuyapitia na kufunza wanafunzi wake, wakasikia wivu, wakamuuza.
He accepted to face and to be taught. The disciples, they became angry. They sold him.
Yesu akakubali.
Jesus accepted.
Kwa sababu gani?
Why?
Wengine walimwacha.
Others left him.
Acha nikwambie, dunia inaweza kukuacha, lakini hawatatimiza kile Mungu aliweka ndani mwako.
Let me tell you, the world God has left.
Mwanadamu akikuacha, usikuwe na shaka, Mungu atakuwa pamoja na wewe ili kutimiza kile alichoweka ndani mwako.
When a man leaves you,
Nipe amen, nipe amen. Ndio kwa maana Petro walimwacha, Petro akamkana, Petro wakarudi tena kwao. Yesu apende umaskini.
Jesus never poor.
Amen. Yesu apende umaskini.
He never loved poverty.
Ndio kwa maana katika huduma ya Yesu Kristo amefanya miujiza ya kuzalisha samaki mara nne.
In the ministry of Jesus, he had performed miracles to multiply fish for that.
Amen. Amefanya miujiza ya kuzalisha samaki mara nne. Na Yesu aeze kuzalisha kile unacho, aeze kuzalisha kazi, aeze kuzalisha business yako usipokuwa na kitu.
Amen. You cannot multiply what you have. You cannot multiply your business when you don't have anything.
Inatakiwa ukuwe na kitu.
You are supposed to have something, what you have.
Kile unacho, Yesu akionekana anazalisha.
Jesus, when Jesus is seen, he make it to multiply.
Inua mkono wako, sema leo kwa jina la Yesu, roho Ya umaskini leo ninakataa.
Raise up your hand. Say today, in the name of Jesus, Every spirit of poverty today, I reject.
Roho yote ya umaskini leo ninakataa.
Every spirit of poverty, I reject.
Umaskini unaweza kufanya usupport wafanya dhambi wakuwe karibu na wewe, kwa sababu wanakuvika, kwa sababu wanakulisha, kwa sababu wanakupa.
Poverty can cause you to support sinners to be near you because they are giving you food, they are feeding you, because they are giving to you.
Utawapigia makofi kwa sababu gani?
You clap to them. Why?
Hauna chochote.
You have nothing.
Lakini ukikuwa na kitu utasema kwamba siwezi kupika makofi kwa sababu hivi vitu havikupata kwa njia mzuri.
But you have something. You'll say, I cannot clap to them because these things were not get in a good manner.
Ndio kwa maana siku ya leo umeona manabii wameota ili makanisa ijengwe, wakuwa wanatapeli watu vitu.
That's why today you have seen the prophets for the churches to be built, to be cunning to people.
Umaskini umebadilisha wingi, wamekuwa wahubiri.
Poverty has changed many people to become preachers.
Acha nikwambie, usiniletee huduma ya umama hapa.
Let me tell you, don't bring the ministry here to do the ministry with poverty.
Ufanye huduma na umaskini. Fanya huduma na